Assalamu alaikum. Wale wazee wangu shikamooni. Wale vijana wadogo mambo vipi? Mimi kwa majina naitwa Mbaraka Mwamaku, ama pia ukipenda niite Mgalu kutoka hapa Galu. Na nimepewa fursa hii ili niweze kuzungumza issues za vijana, kwa sababu lengo kubwa siku ya leo tumeweza kuliweka bunge hili hapa Kinondo, hususan ili sisi kama vijana tuweze kuchambua ni nafasi gani ambazo tunazikosa kisheria. Na nikisema kisheria, katiba yetu ya Kenya ya mwaka 2010 imeweza kutupatia nguvu sisi kama wananchi. Katika chapter 1 ya Constitution ilipozungumza sovereignty of the people and supremacy of the Constitution, ilizungumza utukufu wa katiba na nguvu za wananchi. Na wananchi tumepewa nguvu kikatiba kwamba tunaweza tuka practice ama tukafanya mazoezi ya nguvu zetu aidha moja kwa moja kupitia viongozi ambao tumewachagua, ambao kuna MCA, kuna wabunge, kuna women rep. Wale tunaweza kuwashirikisha moja kwa moja katika kufanya mazoezi ya nguvu zetu sisi tulizopewa na katiba. Ama pia tunaweza kutumia mabunge ya wananchi kama haya, tukaweza kujaribu kutumia zile nguvu zetu katika ile njia ya indirect. Na nikisema issue ya kwanza itakuwa ya public participation. Public participation katika katiba iliweza kuzungumziwa katika article 10 ilipozungumzia zile national values and principles of governance, maadili ya uongozi na kanuni zake. Tukaambiwa mojawapo ni participation of the people, kushiriki kwa watu. Kwa hiyo sisi kama watu ama sisi kama vijana, tukiangazia sasa hivi katika bunge letu la assembly, kuna mswada ambao umeletwa pale bungeni ujadiliwe, Amendment of the Constitution ya 2010, katika kile kifungu cha Building Bridges Initiative cha BBI. BBI imezunguka IEBC, wameileta kwa assembly za kaunti zote 47 za Kenya. Kwa hiyo Kwale kama assembly wana jukumu la kutuletea sisi kama wananchi tuweze kupeana maoni yetu kabla ipelekwe katika mabunge mawili, la Senate na lile bunge la assembly. Kwa hiyo public participation tuna haki ya kwamba sasa hivi tukizingatia ni mwezi wa pili, mwezi wa pili ambapo ile document inaitwa County Fiscal Strategy Paper inatakana iwe imetoka kutoka kwa assembly na iweze kuletwa kwa wananchi pia waweze kuijadili. Hapo bado nazungumzia public participation. Tukizingatia kwamba sasa hivi kuna corona protocols, kwamba Wizara ya Afya, Ministry of Health, imesema kwamba there are no public gatherings, watu wasikusanyike kwa pamoja. Na vile vile tunazingatia kwamba viko vitu ambavyo vyapasa kujadiliwa. Je, ni njia gani ambazo sisi tunaweza kuzitumia kujadili mswada ulio bunge la kaunti? Ni mbinu gani ambazo tunaweza kuzitumia kujadili County Fiscal Strategy Paper ambayo sasa hivi inatakana hiyo imeletwa kwetu sisi tupange bajeti ya mwaka huu wa uchumi, sisi tuweze kupeana maoni yetu. Na kama tumeambiwa kwamba hatufai kukutana wengi tukajadili, tutafanya vipi? Kama ipo njia kuwa watu wanaweza kuandika memoranda, watu waambiwe. Kama ziko njia za kuwa watu wanaweza kuandika email, watu wajue, ili na sisi tuweze kuchangia katika uongozi sisi kama vijana. Natumai hizi ni haki zetu ambazo tumepewa kikatiba. Na lau tutasema tunakaa kimya, hatuwezi kuuliza mambo kama haya, basi utakuta nafasi kama hizi zinapotea juu juu. Kitu kingine ambacho nimeweza kuzungumzia ni kwamba sisi tulio hapa sote, sisi ni wapiga kura na sisi vile vile ni walipa ushuru.
Na ile pesa ambayo inapewana na kaunti kufanya maendeleo, ile pesa sisi inatuhusu. Kwa hiyo kama tutakaa kimya leo hii, siku ya leo ambayo tunafaa kuuliza maswali na kupeana maoni yetu, itakuwa haijengi. Kwa sababu unapotumia shilingi 100 dukani unakatwa shilingi 16 kulipa ushuru katika serikali. Ukinunua petroli ukiweka kwa pikipiki, kama wewe ni bodaboda, kile unapotumia shilingi 100 kuna shilingi 18, hiyo ni toll fee inakatwa inaingizwa kwenye serikali, ambazo baada ya mwaka zinarudi kwetu ziweze kufanya miradi. Kwa hiyo tuna haki ya kwamba sisi tuweze kuchangia tulio hapa. Mimi nataka niache hii kama changamoto na wengine wetu tuweze kuchangia ili tuweze kujenga bunge letu la Kinondo na la Kwale kwa ujumla. Kwa hayo machache na mengi, asanteni.